Cha Mungu au takwa maana yake ni kutii yale ambayo ya Mwenyezi Mungu na Mtume aliyotuamrisha nayo, aliyotuamrisha nayo, na kujiepusha na yale ambayo ametukataza Mola wetu na kutukataza Waislamu yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na mimi nami nikisimama kwenye mimbari kwa minasaba kama hii, nawahusia Waislamu wenzangu cha Mungu. Cha Mungu ndio sababu ya kuwapeleka watu pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakoloni walikuja na malengo yao, wakaweza kuwapa kipaumbele wasiokuwa Waislamu na kuwapa nguvu mamishonari kiasi cha kuweza kuwasaidia katika masala mazima ya kielimu. Ndio maana leo naona Waislamu wako nyuma kwa upande wa elimu za dunia, za mazingira, pamoja na elimu za akhera vile vile, kwa sababu elimu zilizokuwa zikitolewa hazikuwa sahihi ambazo zinaambatana na mafunzo ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwamba Uislamu uliokuja hapa ulichanganya mila za Kiafrika walizokuta nazo na mambo mengine ya uzushi mengi ambayo yametiwa humu ndani. Kwa hiyo ndio maana utakuta walipokuja watu wa Sunna wakaanza kuweka sawa, wakaona makosa yao Waislamu waliokuwa nayo. Kwa hiyo wakaanza kufungua nyanja za kielimu. Kwa upande wa madarisi tumefungua madarisi nyingi sana kuelimisha watu, na vile vile upande wa mashule kusoma fizikia, hisabati, sijui chemistry na nini, yote haya mambo ya tiba nini ni katika mambo yaliyokuruhusiwa katika Uislamu. Na kweli baada ya hapo tumeona mafanikio makubwa yameanza kuonekana. Tuna vijana wengi ambao hivi sasa alhamdulillah wanaielewa dini yao na wanajitambua kwa ujumla popote pale walipo.